Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati na tunamshukuru kwa kila jambo. Natumai ya kwamba mjambo, nami pia si jambo, nashukuru Maulana. Namshukuru Jalia kwa maana amenijalia uhai na tena afya. Naomba ili kwamba kwanza niwafahamishe ya kwamba kazi ya Mungu imekuwa kubwa na kazi ya Mungu ni mingi. Nahitaji kujitolea, tena kujitolea kukubwa. Kama sasa hivi tuko maeneo ya Embu, tunaendelea na ujumbe wa malaika watatu, na baada ya kutoka hapa tunaelekea mahali panaitwa Kavingo kule Makueni kwa ajili ya ujumbe wa malaika watatu. Baada ya hapo tunahitajika kuingia pale Nunguni, bado Ukambani, kwa sababu pale Nunguni kuna watu wengi ambao ni watu wa Jumapili wamekuwa wakitufuatilia kwa mtandao na wakaona ya kweli kuna ukweli fulani tuko nao, na wakasema ya kwamba wangependa ili tuende pale tuweke mkutano wa Injili, tufungue mahali ambapo wanaweza fanya ibada. Kwa hivyo Nunguni tunaelekea kwa sababu ya watu wa Jumapili waliojitoa baada ya kutusikiza kwa mitandao. Na pia baada ya hapo tutaelekea Mombasa. Mombasa pia kunahitajika ujumbe kule hata si Mombasa soa, bali maeneo ya Kilifi, mahali panaitwa Mbamba na Kilifi Town. Tunahitajika mikutano miwili pale. Kwa hivyo watu wa Mungu tujitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, tuzidishe maombi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana shetani si kwamba anafurahishwa na ujumbe huu. Afurahishwi na vita ni kali. Lakini wapendwa katika Kristo, mkiendelea kutuombea, mkiendelea kutusupport, kazi ya Mungu itakuwa rahisi na itafanyika vizuri. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakinipigia simu. Kuna rafiki ambaye ako maeneo ya Nyandarua, mwingine maeneo ya Nyahururu, wanataka tupeleke mkutano kule. Kuna mwingine alinipigia juzi kutoka maeneo ya Kitale, pia anataka tupeleke ujumbe kule. Kwa hivyo watu wa Mungu, kazi ya Mungu kweli ni kubwa na inaweza isha tu ama inaweza fanyika tu kwa urahisi kwa kushirikiana. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo watu wa Mungu, tafadhali tutiane nguvu, tushikane mikono kwa ajili ya kufanikisha kazi hii ya Maulana, kazi ya Mungu Mwenyezi Yehova aliyetupa kazi hii. Yesu Kristo aliyetufia msalabani alitufia kwa sababu ya upendo wake mkuu, na hivyo kwa sababu ya upendo huo hata nasi tunafaa kudhihirisha na kuonyesha upendo huo kwa kuweza kujitoa kwa hali na mali na kwa hekima ambayo Mungu ametujalia, ili tuweze kufikia wenzetu ambao katika giza wanahitaji kujua ukweli na wanahitaji kufahamu ukweli uko wapi, ili watu watoke katika giza waingie katika nuru ya ajabu, nuru ya Injili ya Kristo Yesu Bwana wetu. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Neema ya Mungu iwatoshe. Asante wote ambao wamekuwa wakituombea, wakitukumbuka kwa maombi, na wote ambao wamekuwa wakitoa support yao kwa ajili ya kufanikisha mikutano ya Injili. Mungu awabariki sana. Sabato hii tutakuwa na ubatizo hapa maeneo ya Embu kwa wale ambao wameamini hapa, na pia kutakuwa na ubatizo mwingine pale maeneo ya Nairobi Pangani kwa wale ambao wamekuwa wakiamini maeneo haya na bado hawajabatizwa. Na hivyo tunashukuru kwa kila jambo. Mungu awabariki, neema ya Mungu iwatoshe. Inshallah, Mungu akipenda tutaendelea kuwasiliana. Asante. Ujambo.